Wananchi na wakaazi wa shehia ya Tomondo Uzi wamelalamikia uharibifu unaofanywa na baadhi ya wafugaji, hali ambayo inarudisha nyuma juhudi za wananchi katika kujiendeleza na kilimo. Tuungane na Omar Abdallah kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na Tifu TV, mkulima mazao ya chakula ndugu Shaibu Rashid Salum huko Uzi Tomondo amesema ufugaji umekuwa changamoto kubwa katika kilimo kwa wafugaji hao kushindwa kumiliki wanyama wao na kupelekea uharibifu wa mazao.
Uharibifu huu wameanza sio wao tu, tangu naanza kutoa pori wao wanafikiri mimi kwa sitoweza hii kazi, lakini baada ya kumaliza hili pori, wa kwanza bwana mmoja alikuja na mbuzi wake hapa, lakini mwishoni tukakubaliana. Pili, bwana mmoja Bernard naye ufungaji wake wa mbuzi ndio hivi hivi. Matatizo yao ni kudharau nguvu za wananchi, na serikali imetutegemea kwamba tujilishe wenyewe. Serikali hii itatushughulikia kwa mambo mangapi? Bali sasa wananchi tujitolee wenyewe, na hivi ndio nguvu zinavyotakiwa, kwamba wananchi kazi, ajira ni zetu wenyewe. Leo hizi ajira tunazozifanya watu wanafanya sababu na ng'ombe, na wakati rais wa Zanzibar kakataa ng'ombe mbuzi hapa mjini Magharibi, bado serikali inawafumbia macho tu. Ni dharau ya kauli ya rais. Na tunaiomba serikali waje Tomondo waangalie uharibifu wa ng'ombe.
Kutokana na uharibifu huo, ndugu Shaibu Rashid ameiomba serikali kuchukua hatua za makusudi ili kuondoa tatizo la wanyama waharibifu katika mkoa wa Mjini.
Humu leo hali kama hii kwa sababu ya ng'ombe wa mtu mmoja tu kwa maslahi yake. Kwa hivyo tunaiomba serikali hii kauli ya rais iendeke, ifuatwe. Na hawa askari wamepewa kauli hiyo, kwa nini wanawaachia ng'ombe? Hapa si pa kufunga ng'ombe tena. Waje wachukue ng'ombe wote, atakaye ng'ombe wake apeleke alikosema rais huko. Hawataki. Tunaiomba serikali ng'ombe waanzie viwanda vya matofali huko mpaka kuja juu wakunje ng'ombe.
Naye mkazi wa Uzi Bi Fatuma Omar amesema mifugo imekuwa changamoto kubwa kwa wakulima na kuitaka serikali kuchukua hatua kwa uharibifu wa mazao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa polisi jamii Uzi Zone B ndugu Hamis Bakar Hamadi amesema kituo hicho kinafanya juhudi kubwa za kupambana na uharibifu wa mazao pamoja na wahalifu na kupeleka katika vyombo vya sheria kwa wale wanaothibitika na uharibifu huo.
Sisi tunaochukua kwa sababu sisi tunachukuliana sisi kama sisi kijamii tu, ila sheria ni kuwa yoyote ambaye kwa tutamkamata kafanya uharibifu katika eneo la mtu, tumchukue ng'ombe yule ama kama ni mbuzi tumfikishe katika vyombo vya sheria. Mimi wito wangu kwa wafugaji, kwanza waweze kuwadhibiti wanyama wao wasifikie kuharibu mazingira ya watu. Pili, serikali pindipo ikiona mazingira ya watu yanaharibiwa, basi chukue sheria mikononi mwao.
Omar Abdallah, Tifu TV.